Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 24 mwezi wa 7, kipindi tulichonacho hewani, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Mwalimu Baraka Bwana Liba hapa kukuletea kipindi hiki toka Word Eternal Ministries. Tulitaka kumaliza jana kanuni yetu ya majira na nyakati na jinsi ambavyo inaweza kufanikisha kiroho, lakini hatukuweza, na leo kwa neema ya Mungu tutamaliza. Na kumbuka tulichokuwa tunakiongelea jana, tuanzie pale Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke akazaliwa chini ya sheria. Hata ulipotimia utimilifu wa wakati. Kwa hiyo Kristo Yesu alizaliwa utimilifu wa wakati ulipotimia. Na hili ni jambo la msingi sana. Kabla ya wakati kutimia, Kristo Yesu asingezaliwa, Mungu asingefanyika mwili. Kuna wakati uliokuwa unasubiriwa. Wasomaji wa Biblia wanajua ni kwamba moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa anasubiri ni mfumo wa kiutawala ambao ulikuwa unatawala kipindi kile, uwe mfumo ambao wanadamu wanaweza kumuelewa Mungu. Na mfumo wenyewe ulikuwa unasubiriwa ulikuwa mfumo wa Kirumi ambao ulikuwa ni mfumo wa kiutawala wa kifalme. Ukiangalia taifa la Israeli kwa muda mrefu lilikuwa linatawaliwa na Mungu kama mfalme wao, lakini hawakuwa na mfalme wa duniani. Kwa hiyo mfumo wa kiutawala uliokuwepo ulikuwa hausapoti, haumfanyi urahisi wa Yesu kuja duniani au Mungu kuja duniani kama mwili, kwa kufanyika mwili kwa Yesu. Na kwa hiyo Mungu alikuwa anasubiri hicho kipindi, na kilipotimia ule utimilifu wa wakati ulipokuja, ndipo Kristo Yesu alipokuja duniani. Sasa ukiangalia matokeo yaliyokuja utagundua jambo moja, ya kwamba Israel kuna muda walifika wakaanza kumdai mfalme. Wanamwambia Samueli, utufanyie mfalme, utufanyie mfalme. Na kimsingi ni kwamba wakati wanadai ya kwamba wafanyiwe mfalme, majira yalikuwa hayajatimia, wakati ulikuwa haujatimia. Lakini wakamwambia, sisi tunataka mfalme, tumechoka kutawaliwa na Mungu tusiyemuona. Kwa hiyo mwambie Bwana tunataka mfalme. Na utakumbuka Samueli akawaambia, hili jambo mnaloliomba haliwezekani kwa sababu Mungu halitaki. Lakini wakang'ang'ana, Israeli wakang'ang'ana, wakawaambia wewe tupe mfalme. Mungu akawaonyesha madhara ambayo mfalme wanaomlilia angeweza kuwaletea, lakini bado walikataa, wakasema hapana, sisi tunataka mfalme, sisi tunataka mfalme. Na baadaye Bwana akamwambia Israeli sawa, akamwambia Samueli wapatie mfalme wanaotaka, na kama unavyojua ndipo akaja Sauli, ndipo akaja Sauli. Lakini ukiangalia jinsi Sauli alivyokuja utagundua ilikuwa ni miaka karibu 40 kabla ya kuzaliwa kwa Daudi. Na Daudi ilikuwa imekwisha kutabiriwa ndiye ambaye angekuwa mfalme au mzao wa ufalme mpya wa kwanza kumpitia Kristo. Kwa hiyo waliomba mfalme miaka 40 kabla ya ratiba na kalenda ya Mungu, na jinsi ambavyo waling'ang'ania Mungu akawa amewapa mfalme. Sasa angalia, utajua ya kwamba Sauli alitoka kwenye kabila ya Benjamin. Na kwa Benjamin hakuna wafalme. Benjamin, kutokana na Mwanzo sura ya 49, baraka za mzee Yakobo, walikuwa wapiganaji, walikuwa kwa wanajeshi, hakukuwa na mfalme. Kwa hiyo utaona tu kwamba Sauli kutoka kwenye kabila ya Benjamini tu, hiyo ni ishara tosha ya kwamba haikuwa mpango wa Mungu na kwenye kalenda ya Mungu, na badala yake alikuwa amewapa jemedari mpiganaji, kwa sababu wao walitaka mfalme ili awasaidie katika vita walizokuwa wanapigana, na Mungu akawapa mpiganaji ambaye ni Sauli, lakini ilikuwa kabla ya kalenda ya Mungu ambayo ilikuwa imekusudiwa. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 49 utaona ya kwamba mfalme alitabiriwa toka kwenye kabila ya Yuda, toka kwenye kabila ya Yuda. Ile sura 49 mstari wa 10 kwenye kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 10, Biblia inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, manake mfalme, wala mfanya sheria katika miguu yake, hata yeye ambaye ni Kristo Yesu mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Kwa hiyo unaona Kristo alitabiriwa toka kwenye kabila ya Yuda, toka kwenye kabila ya Yuda. Lakini utajua ya kwamba sura kadhaa nyuma kuna kosa Yuda alifanya. Sura ya 38 Ukianzia mstari wa 24 na kuendelea, utagundua hii sura 38 yote ukisoma kitabu cha Mwanzo inaeleza uzao wa Yuda na jinsi ambavyo watoto wake walimuoa binti anaitwa Tamari, na baadaye mtoto wa kwanza aliyemuoa akafa, akapewa mtoto wa pili naye akafa. Akawa na mtoto mdogo anaitwa Shela ambaye ilikuwa ndio inatakiwa amrithi kwa taratibu za kipindi kile. Mume akifa mke anarithiwa na mdogo ambaye yupo au mkubwa ambaye yupo. Mdogo alikuwa bado sana Shela, kwa hiyo akaambiwa asubiri akue alafu atampa. Na Shela alivyokuwa, babaye akamuoza mke mwingine. Kwa Tamari akabaki hana mume, akajifanya kahaba. Yuda akaingia kwake akazaa naye. Ukisoma kuanzia mstari wa 24 kitabu hiki cha Mwanzo sura 38, Biblia inasema ikawa baada ya miezi mitatu Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu naye ana mimba ya haramu. Tutakaone hili neno, ana mimba ya haramu. Yuda akasema mtoeni ateketezwe. Hiyo ilikuwa ndio adhabu yake. Alipotolewa alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani, pete hii na kamba hii na fimbo hii. Yuda akafikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Kwa hiyo maona akakumbuka ya kwamba ni yeye aliacha vile vitu rehani na yeye ndiye aliyempa ujauzito. Mstari wa 27, ikawa wakati wake wa kuzaa walipokuwapo mapacha tumboni mwake, ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akafunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake akaitwa Peresi. Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kumbuka, nataka uone Biblia inasema Tamari akapata mimba haramu. Hii mimba haramu ikaleta watoto, mmoja akaitwa Peresi, akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Kwa hiyo tuna watoto Peresi na Zera walizaliwa, lakini kinyume cha utaratibu wakaitwa ni haramu. Wakaitwa ni haramu. Nataka uone huu ni ukoo wa Yuda. Hatuonyeshwi Shela alipata watoto gani, lakini tunaona kutoka kwa Yuda kuna watoto wamezaliwa wanaitwa haramu. Kalenda ya kuja kwa Yesu ya mfalme sharti ipite kwa Yuda, sharti ipite kwa Yuda. Kwa hiyo Yuda ametuletea uzao haramu. Sasa angalia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa pili, Biblia inasemaje? Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa pili, Biblia inasema mwana wa haramu, mwana wa haramu asiingie, mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana. Kwa hiyo Peresi na Zera ni wana wa haramu. Biblia ikasema hawawezi kuingia katika mkutano wa Bwana. Alafu anatoa muda, anasema hata kizazi cha kumi, hata kizazi cha kumi asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Aliye wake maana yake aliyezaliwa na huyo ambaye amekuwa ni haramu, asiingie hata kizazi cha kumi katika mkutano wa Bwana. Unasema mtumishi, unatuonyesha nini? Ninakuonyesha ya kwamba japokuwa ilitabiriwa Yuda atatoa mfalme, uzazi wa Yuda amebaki Shela ambaye hatuoni akiwa na mtoto, hatuambiwi, lakini Yuda amezaa watoto wengine kwa Tamari ambao ni wana wa haramu. Biblia inasema hawa hawawezi kuingia katika mkutano wa Bwana hata kizazi cha kumi. Kwa hiyo kuja kwa mfalme kulizuiwa kwa vizazi 10 kwa kosa la Yuda. Umeona hiyo kalenda, kumezuiwa kwa vizazi 10 kutoka hapo. Wakati Israeli wanaomba mfalme, Sauli anakuja kama mfalme, vizazi 10 havijaisha kutoka kwa Yuda ambavyo vingemleta mfalme ambaye anatakiwa na Yesu. Ndio maana Wagalatia 4 ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Ilitakiwa utimilifu wa wakati utimie. Kwa maana hii utimilifu ilikuwa ni vizazi 10 vipite ndipo aweze kuwa na uzao mpya ambao ungeweza kuleta mfalme kutoka kwa Yuda huyo huyo, kutoka kwa Yuda. Hiyo kalenda ilikuwa lazima izingatiwe na wakati ulikuwa lazima uzingatiwe. Kwa hiyo kuomba kwa mfalme kokote ambako Israeli ilikuwa na kuomba pale katikati kulikuwa ni batili, na Mungu asingekueleza mfalme, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa majira na nyakati, anafanya kazi kwa majira na nyakati. Na hilo likatokea. Ukienda kwenye kitabu cha Rutu, utagundua jambo hilo lilitokea. Unasema lilitokeaje? Lilitokea Ukizingatia vile vizazi ambavyo vilitoka baada ya kitabu cha Ruthu, tunaambiwa uzao wa Yesu. Angalia Ruthu sura ya 4 mstari wa 18 na kuendelea, unaona hiyo kalenda ikizingatiwa. Ruthu sura ya 4 mstari wa 18, hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa Hezron, na Hezron akamzaa Ramu, na Ramu akamzaa na vile vinavyoendelea. Nataka uone huku mwisho Yese akamzaa Daudi. Unajua Isaya sura ya 11 ilitabiri. Isaya aliona miaka kadhaa kabla ya ujio wa Yesu ya maono ya namna hii. Isaya pale sura ya 11 aliona maono ya Yesu atakakotoka, ambako bado ni kwenye ukoo huo huo wa Yuda, lakini kupitia Yese. Naye anasema hivi 11 mstari wa kwanza, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Kwa hiyo unaona inatabiriwa ya kwamba uzao wa Kristo utatoka katika chipukizi la shina la Yese. Kwenye shina hili la Yese litatoka tawi ambalo mizizi yake litazaa matunda. Kwa hiyo hapa unaona kwenye hivi vizazi ambavyo vinatabiriwa, Peresi anazungumziwa. Kumbuka Peresi ametoka wapi? Kwenye uzao wa Yuda kwa Tamari, ambao Mwanzo sura ya 38 ilituambia ni haramu, na Kumbukumbu 23:2 ilituambia uzazi haramu hauingii kwenye mkutano wa Bwana mpaka kizazi cha 10, mpaka kizazi cha 10. Kwa hiyo Yese na Daudi walilazimika kuwa huko chini kwenye kizazi cha 10, lazima wawe kwenye hiyo kalenda ili waweze kumleta Kristo. Ruthu sura ya 4 mstari wa 18 kuendelea inatuonyesha jambo hilo likitimia, ambalo Wagalatia 4 anasema utimilifu wa wakati ulipotimia. Sasa angalia, toka kwa Peresi vizazi vinaanza kuzaliwa. Ukianzia kwa Yuda ni sawa, lakini tukianza kwa Peresi ni kizazi cha kwanza, Hezron kizazi cha pili ambacho kilizaliwa. Hezron akamzaa Ram kizazi cha tatu, Ram akamzaa Aminadabu 4, Aminadabu akamzaa Nashon 5, Nashon akamzaa Salmon 6, Salmon akamzaa Boazi 7, Boazi akamzaa Obedi 8, Obedi akamzaa Yese ni 9, Yese akamzaa Daudi 10. Kwa hiyo hapa unaona Daudi anakuja kuzaliwa kama kizazi cha 10. Na kule tulizuiwa ya kwamba vizazi 10 vinavyotangulia visiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10. Cha 10 kinaruhusiwa. Mwingine anaweza kuanza kuzaa kuhesabu toka kwa Yuda mwenyewe kama kizazi ambacho ni haramu, pia ni sawa. Sasa ndiye aliyetenda kosa, utaona vizazi 10 vinaishia kwa Yese, Daudi atakuja kama 11. Lakini kwa hesabu hii kutoka kwa Peresi ambaye ni kizazi haramu, unamwona Daudi ni kizazi cha 10. Lakini angalia, Daudi alizaliwa kama mtoto wa 8, maana yake chipukizi jipya toka kwenye lile shina la Yese. Namba 8 ni mwanzo mpya, na hapo kupitia kwake sasa mfalme akazaliwa ambaye ni Kristo Yesu. Ni muhimu sana, na nataka nikuonyesha kama Mungu tu toka Galatia 4:4 alisema lazima kalenda ifuate. Ulipotimia utimilifu huu wa wakati, Mungu sasa akamleta mwanawe kupitia uzao huu wa Daudi. Sisi pia maisha yetu lazima yaende namna hiyo, ikiwemo maisha yetu ya kiuchumi, kuzingatia kalenda, majira na kairos, vipindi vidogo vidogo ambavyo Mungu anatupitisha ili tuweze kufanikiwa kiuchumi na kuangalia matokeo ambayo kwenye maisha yetu siku kwa siku, saa kwa saa, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi. Lazima ujue nini Mungu amefunga kwenye siku alizokupa. Ndio maana ni muhimu ujifunze kuombea siku zako, kuzisemesha na kusikiliza zinakwambia nini ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Mungu akubariki sana. Fuatilia vipindi vijavyo vya kwetu na vipindi vilivyopita vyote. Tunako vipindi sasa kwenye hiki Utupe Leo Riziki Yetu karibu labda 200 tumeweka hewani. Tafadhali fuatilia ili upate badiliko la kweli la kiuchumi na kukua kiroho kwenye maeneo mengine ya kiroho kadri ambavyo tunaongea. Mungu akubariki sana. Kesho tunaendelea tena saa 12 asubuhi. Usikose kipindi hiki, fahamishe na wengine waweze kupata maarifa haya, na Mungu akubariki sana. Amen.